Nipo na Lulu Diva. Of course miongoni kati ya wasanii ambao wamekuja kumpa support Barnaba kwenye uzinduzi wa albamu yake ya Gold. Mambo vipi?
Safi.
Shwari, eh?
Eh, asante.
Umependeza sana. Okay, Simon, hebu tuone kiatu kwanza cha Lulu bwana, ni cha tofauti kidogo eh? Vipi? Shingapi?
Ah, gharama tu ya kawaida. Yeah.
Naona kina wakawaka nyota nyota nini?
Kama zote.
Umekuja kutoa support kwa Barnaba kwenye uzinduzi wake wa albamu. Unazungumziaje event nzima kwa siku ya leo?
Kiukweli ni mchapakazi na I'm happy na mshukuru Mungu pia na pia aendelee kufanya kazi vizuri. Ni kitu kikubwa sana hiki. Yeah.
Unazungumziaje ushirikiano wa wasanii ambao wamefika hapa, ukiangalia kuanzia ulivyofika mpaka muda huu unauonaje?
Naona ni wanatoa support kubwa sana. Kwa hiyo mimi pia kwa sababu Barnaba ni kama ndugu yangu, ni baba yangu katika mziki, kakaangu, niwashukuru kwa niaba ya Barnaba. Yeah.
Una kipi cha kujivunia kwa Barnaba Classic?
Cha kujivunia kwake ni mchapakazi, ni mtu mwenye roho nzuri sana, mwenye upendo, ni anapenda kila mtu. Yeah.
Kama Lulu Diva haujafikiria labda kufanya issue kama hii, labda album listening party kama hivyo yani?
Bado ila ikifika wakati sahihi tutaweka wazi. Yeah.
Lakini utafanya,
Yes, nitafanya. Mimi ni msanii na naendelea kufanya vizuri katika mziki.
au sio? Okay, watu wengi walitegemea kukuona umekuja na rafiki yako wa karibu kabisa, mshikaji wako Rich Mavoko, lakini tunakuona uko peke yako
Rafiki yangu yule pale nimekuja naye.
Rich,
Richie, I think atakuwa yuko nyumbani kwake.
au sio?
Yeah.
Lakini pia tunaona rafiki yako huyu huyu na Rich ametoa ngoma juzi kati mbili hapa, Happy na Ndegele, lakini kama vile asijafanya vizuri sana. Kama mtu wa karibu kabisa, unazungumzaje, kwa nini asija move sana yani?
Ngoma bado zinaenda kwenda na bado muda ngoma zinasikilizwa. Sio kwamba sijafanya vizuri, labda tu haujapata muda kuna nini, lakini mimi napita mtaani nazisikia. Yeah.
Lakini pia hata promo haijakuwa kubwa sana kihivyo.
I think na yeye mwenyewe tu pia labda ametoa kama bonus. Yeah. Azusi hajafanya interview yoyote, hajaongelea kokote, ni ametoa tu as kutoa. Yeah. Na hata mwenyewe hakuposti.
Unahisi ni kwa nini hakupenda kuzungumza kwenye media au kupost kwenye Instagram na sehemu kama hizo?
Hayo ni masuala yake personal kama yeye. Yeah. So unajua tena when it comes kwa Richard, kwenye mziki wa Richard ni mziki wake yeye kama Richard, na when it comes kwenye maisha yake personal ni yeye kama personal, yani lifestyle yake ya kawaida. Yeah.
Kama rafiki kumuuliza kwa nini bwana huja kwenda kwenye media kufanya hivi hivyo,
Mimi nilichukulia tu kwamba ni mwenyewe amependa tu.
au sio?
Yes.
Lulu Diva, ukisikia neno billionaire kid kwa haraka haraka unaelewa nini?
Ni yani kwa haraka haraka naelewa kwamba ni mdogo, lakini umeweza kuwa na mawazo ya hayo au ni mwenye malengo labda ya kuweza kufikiria kuwa billionaire mdogo hivyo ukiwa bado young. Kwa hiyo nafikiria ni kitu kama hicho, lakini bado sijapata kujua maana yake halisi kamili. Yeah.
Pia Lulu, umekuwa ni miongoni kati ya wasanii ambao wana mandinga makali sana. Sasa una bonge moja la gari, bei gani ile?
Siwezi kusema, mimi nishasema kwenye kutaja hela kwenye media.
Tuambie tu kupitia SNS iwe exclusive.
Hapana, mimi siwezi kutaja kwa kweli. Yeah.
Fika 100 lile?
Yana zaidi?
Kama 200 hivi
Sijajua.
au katikati ya 100 na 200?
Yeah, maybe.
150.
Sijajua.
Okay. Tuzungumzie kuhusu kazi zako. Kipi kinafuata kwa Lulu Diva right now?
Nyimbo nyingine yenye ukubwa zaidi pia. Yeah.
Lakini pia chengine, hebu tugusie gusie bwana. Unajua Rich ni rafiki yako wa karibu sana, ni mshikaji wako sana, lakini tunaona kama vile mwili wake amepungua pungua hivi, nini mawazo au anapiga sana mazoezi,
Mazoezi sana.
au sio?
Yeah.
Ulimshauri kwamba bwana, hebu huo mwili ubonge ubonge huo haukupendezi bwana, hebu ingia kidogo, kimbia kimbia, jogging, upunguze mwili.
Ye mwenyewe tu aliona kwamba hivi nikipanda stejini pia hata kuvua shati sijui nini vitu kama hivyo. Naona mwenyewe akaamua kupungua. Hamna ambaye amemshawishi.
Okay, anapiga gym au alikuwa anafanya jogging tu yani?
Anafanya mazoezi.
Kwa jumla yote
Yes. Anafanya mazoezi tena makali sana. Yeah.
mazoezi makali sana.
Anafanya, anapenda.
Unaposema makali atakuwa bondia ni.
Mwenyewe sinaonaga kwa mimi mwenyewe pia natamanigi, lakini naishiaga kesho naanza. Ikifika hiyo kesho nasema tena kesho, lakini naona
Je, kumpa support kwenye tizi siku moja moja, au sio?
hapana. Gym tunafanya tofauti kwa yeah.
Lakini baada ya zile picha kutoka, kuna baadhi ya watu wanasema bwana, jamaa amekonda afu kama vile stress nini. Baada ya kuona zile kauli kwa upande wako ulizichukuliaje na unazungumziaje?
Mimi siwezi kuchukulia kauli ya mtu yoyote hivyo nikaidiscuss kwa sababu yeye mwenyewe ndo kaamua kuondoka. La sivyo mimi ndo nitajiumiza kichwa.
Kwa mtazamo wako, ukiangalia mwili wake wa mwanzoni na sasa, wewe unashauri awe na mwili upi? Ule mnene mnene au wa sasa hivi ambao kidogo kama modo fulani hivi?
Unene ugonjwa wewe. Unene wa nini? Aachane na masuala ya unene, atazeeka.
Maana wanasema wanene ndio wenye pesa.
Hamna.
Okay, basi nakushukuru sana kwa time yako Lulu Diva.
Shukrani na wewe pia.
Okay, mtazamaji wa SNS, mimi hapa ni Esco, baki na sisi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.